Hitaji sana kuwa na hekima, Mheshimiwa Spika. Mbingu ikishasema hakuna mjadala, lazima Joho, lazima Junet na yule mwingine lazima wataongea kukorofisha, lazima wataharibu manifesto ya William Samoei Ruto, kwa sababu mbingu ishafunguka kwamba Kalonzo Musyoka ndiye rais 2027. Na hilo halina mjadala, Mheshimiwa Spika. Ninayezungumza sio mimi, natumika na chombo tu nifikishe huu ujumbe. Maneno mazito hayo si yangu na sijui anatoka wapi. Naona tu nikitiririshwa tu na maneno yashuka tu, sio mimi ninayezungumza, ni ujumbe tu ufikie Wakenya, kwa sababu si kwa hekima Joho kuanza kujibizana na watu wa media kusema noma kama mkita noma na sisi tunaleta noma. Angalia hadhi ya Joho, anazungumza mbele ya rais wa Jamhuri ya Kenya, nchi ambayo ina demokrasia. Ndio nikajua kweli hizi mbingu shasema kwamba Kalonzo ndiye anayeandaliwa. Sasa una expect Kalonzo apate mamlaka namna gani? Lazima kuwe na mtafaruku, lazima kuwe na sitofahamu baina ya serikali hii ya William Samoei Ruto, ili Wakenya wachoke na hii serikali, Kalonzo Musyoka apate nafasi, apate wepesi wa kukomboa hii nchi ya Kenya. Bado tuko Misri, bado hata tujafika mto wa Jordani. Baba alisema alifika mto wa Jordani akapata umejaa mamba tele, ila kwa hekima ya maandiko matakatifu wana wa Israeli, Mungu aliposikia kilio chao walikabidhiwa Musa, lakini Musa hakuweza kuwafikisha. Jiulizeni kwa nini? Ilikuwa ni mfano wa leo hii Kenya hii. Raila Amolo Odinga baba tulimheshimu sana, Kalonzo alimheshimu sana, conservative term mara tano, mara tatu, miaka 5 ikaisha, Kalonzo yuko pale nyuma. Miaka 5 ikaisha, Kalonzo yuko pale nyuma. Miaka 5 ikaisha, tena ya tano Kalonzo akadhalalishwa, akadharauliwa, akaambiwa hata position 2 hautapata, lakini utakuwa huko nyuma. Jiulize kwa nini? Ni kwa sababu Raila Amolo Odinga kama Musa, Mungu wangu amempangia kutuvusha katika nchi ya Misri, nchi ya Israeli, nchi ya Kanaani, nchi ambapo kuna mazuri yote. Na ndio maana Joshua mwana wa Mungu, mwana ambaye Joshua huyu kila pembe ine za Kenya, pembe nne za Kenya zasema Kalonzo Musyoka huyu akiwa ndiye Joshua hana dosari, hana doa. Watu wanasema Kalonzo Musyoka hana pesa, ni kwa sababu hajakula jasho la mtu yoyote, hajakula hela ya mtu yoyote. Maanake anajua mwisho wa siku, ipo siku ataulizwa maswali siku ya Kiyama. Wewe Kalonzo Musyoka ulikuwa vice president, mbona ulikula hii? Wewe Kalonzo Musyoka ulikuwa president, mbona ulidhulumu wananchi? Na kwa sababu Kalonzo Musyoka ni mwana wa Mungu, amejidistance himself against any impunity, against any corruption in this Kenya. And for me to say this before I finalize, I want to urge all Kenyans, those who might view this video today, now is the time we stand up, stand for the Kenyan. 40, all over 40 million. Kenyans are starvation. They have starvation just because of poor leadership. And this is a time now we should kneel down and ask for the forgiveness to Sir God because we lied to God 2022. That's the truth of the matter. Kama mapadri, mashehe walidanganywa. Je, Kimondio ambaye hajui mstari mmoja wa Biblia? Na ndio maana hii sitofahamu Kenya hii inatukula ni kwa sababu tulitumia madhabahu ya Mungu vibaya. Nashukuru Kalonzo Musyoka. Kalonzo madhabahu ni kuomba urais. Raundi hii Kalonzo Musyoka na wewe, maana yake unaona mbingu zinafunguka hizi kwa sababu ya wewe. Kanisani itumie kwa ibada, usiitumie kisiasa. Kama ni kuitumia kisiasa, iwe ni kuelekeza watu ya kweli. Kwa hayo mengi na machache, ndugu zangu wa Kenya, kwa hayo mengi na machache, nikimaliza nasema kwamba Kalonzo Musyoka sasa kama mpinzani wa Kenya is the right time. Hii miaka 2 iliyopo ndani ya miezi 6.